Tuambie kuhusiana na takwimu zao, na wamekutana katika michezo ya hatua ya makundi raundi ya tatu na ya nne. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, ile mechi ambayo zilifanyika mwaka 2016 katika mchezo ambao Young Africans walikuwa wenyeji hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, walitoshana nguvu ya kufungana bao 1-1. Haya, Kibabage sasa, Kibabage ameiweka cross lakini imezuiliwa, mpira umepelekwa nje na amekuwa akipenya, ni kama wanamtumia yeye kama sehemu ya kutengeneza mashambulizi upande wa kushoto Young Africans.
Nickson Clement Kibabage, bila shaka kuna maagizo makubwa ambayo amepewa na mwalimu Miguel Gamondi kuja kufanya eneo lake la pembeni kushoto mwa uwanja, na amekuwa akilifanya kwa ufanisi mkubwa. Kilichobakia ni kupiga vipas ndani tu zenye ufanisi na Kennedy Musonda ama mchezaji yeyote ambaye atakuwa ndani ya penalty box kudokoa doko na kujaa kambani.
Maxi Mpia Nzengeli imetupwa ndani katika nafasi nzuri, cheza mpira lakini umekwenda nje. Alikwenda kugonga Kennedy Musonda, alisafiri hewani katika mpira ambao ulipigwa na Maxi Mpia Nzengeli.